Maua Sama anasikitishwa na kinachoendelea sasa hivi. Kinachoendelea ni story kubwa kabisa ya drama ya Rayvanny, Harmonize na matawi yake yanavyozidi kuzaliwa. Story ikiwahusu pia Paula pamoja na Kajala, lakini sasa hivi zimeanza kutoka diss track, ambapo latest kabisa ni ngoma ya Ibra ambayo inakuita ya kuhusu, ambamo humo ndani amemchana sana Rayvanny na WCB nzima, akiwemo pia meneja wao ambaye ni Sallam SK. Lakini pia Baba Levo ameachia diss track yake ambayo hii ilikuwepo muda, alikuwa anaitease lakini alikuwa hajawahi kuiachia, na sasa hivi ameiachia, inaitwa Hamo. Drama inazidi kuwa kubwa zaidi, na Maua Sama anahisi kwamba kinachoendelea kinafunika nyimbo nzuri ambazo zimetoka hivi karibuni. Kupitia Twitter na kama screenshot hii na kuweka Instagram, Maua Sama ameandika Mario for you, Professor J utaniambia nini, Rosa Ree Satan, Billnass Tatizo, Mbosso Baikoko, Frida Madam President. Hizi ni ngoma ambazo zimetoka hivi karibuni. I think they deserve more airtime than what is trending currently, kwamba zinastahili kupata muda wa hewani kuchezwa zaidi ama kuzungumziwa zaidi kuliko kile kinacho trend sasa hivi. A lot of creativity and investment inapotea, kwamba ubunifu mwingi pamoja na uwekezaji unapotea. Haikuzi sanaa Tanzania. Please give it a rest, kwamba tafadhali tuipumzishe hii inayoendelea. Sasa comments hapa, miongoni mwa watu ambao wamechagiza kwa hiki ambacho Maua Sama ameandika ni Mimi Miles ambaye amesema, sister said louder, it is some BS going round, SMH this damn industry. Kwa hiyo anasema some BS, ujinga unaendelea katika tasnia ya muziki. Danzak pia amesema thank you. Kuna huyu anasema sure, akili za Watanzania zinazidi kuwa vumbi kabisa na haya masinema yao. Mbwa hawa watu wamewekeza pesa kwenye kazi zao, lakini wapuuzi wachache kisa wana majina na nafasi, basi ndo kigezo kufanya upuuzi. Huyu anasema umesahau ya Rose Ndauka please. Yaani wewe ndio TZ bwana, bado tuna safari ndefu. Hakika true say. Alafu huyu anasema bora mtusaidie kuongea hata sisi fans, we are tired for sure ish. Huyu anasema tunahitaji mziki jamani, huwezi amini mpaka nimeunfollow wasanii wote wa Bongo ambao hawajielewi na mapeji yote ya udaku na media zisizojitambua. Be strong Maua Sama, you are my favorite artist. Mwingine anasema ni kweli wale ni wapuuzi tu, mziki umewashinda sasa ni kiki. Mwingine anasema hapana bana, sisi tunataka burudani, napenda haya mambo mimi. Mwingine anasema this track isn't a sin madam, huo mziki ulikuwepo toka enzi za waasisi, kikubwa watu wasishikane mashati. Bando letu tupangie cha kutuendesha, we chenga au mnatufanya sisi marobot? Sio, kwani sisi tulizaliwa kwa ajili ya kusikiliza muziki. Tumia huyu kidogo ametumia lugha kali. Inatusaidia nini sisi sasa? Halafu ulivyokuwa mbaguzi, Angela featuring Harmonize haipo, kumbe ni mnafiki eh? Akawa amemfyonza. Wow, ndio hivyo, kaisahau hiyo. Safi, ila hiyo Baikoko itoe, hatutaki matusi mwezi wa Ramadhani. Mwingine anasema Maua umeongea point, yani huu muziki wa kiki unachosha kabisa. Hii ni concern ya Maua Sama ambaye anasema kwamba kinachoendelea kati ya Rayvanny na Harmonize na matawi yake sasa hivi yakizidi kuwa mengi kinasahaulisha baadhi ya nyimbo nzuri zilizotoka sasa mwezi huu, na amezitaja hapa. Nikuachie wewe una mtazamo gani kuhusiana na hiki ambacho Maua Sama amekisema? Funguka katika sehemu hiyo ya comment.